If you're ready to party, let me hear you scream. It's time to go back in time. It's time to rock. It's time to go back in time.
No, it's time to dig the depths of the details. Kiwango.
Nishike wapi mimi nahisi nadhalilika.
Bwana Ninja hapa, Rhymes of Magic Attraction Roma.
Mapenzi langu kwako menilemea.
Omi Dimples, Dimples Compose.
This is classic one.
Ivan Bay.
Na Das Baba.
And this is what you need to know.
Je, kama kawa kila siku za Ijumaa kuanzia mida fulani vya saa 4 kamili mpaka time fulani vya 7 kamili za usiku ni time ya kuweza kunyosha mitaa zaidi kupitia kodi moja pekee, nazungumzia City FM 90.5, na hii hapa ndio Kiwango kupitia Weekend Blast ya boy Jimmy Nizzo. Leo tunapiga story na Nini, anakwenda kunyosha maelezo kwamba moja kati ya sababu ambazo zilisababisha watoke MJ Records ama wafukuzwe MJ Records ni kitu gani? Ni kutakwa kimapenzi ama kuna sababu nyingine ambayo ipo huko sisi nyuma tuifahamu? Tunafahamu pia baada ya kutoka katika studio hizo za MJ Records, baada ya kutoka katika usimamizi wa Daxo Chali akadondokea katika mikono ya Nay wa Mitego. Uvumi pia ukawepo. Moja kati ya sababu ambazo zilisababisha eti watoke katika studio za MJ Records ilitokana na kuwa na mahusiano na Nay wa Mitego. Yupo mwenyewe hapa ananyosha maelezo zaidi. Pia Nini, twende tuambie kuhusiana na mchakato huu hapa. Ni kweli kwa Tanzania tuna upungufu wa wasanii wa kike na nini ambacho kinasababisha kama ilivyo jina lako? Mimi naitwa Jimmy Nizzo, karibu.
Ya, upungufu upo mkubwa. Tunaona watoto wa kike wanakuja, lakini mwisho wa siku wanaishia katikati. Lakini I think kinachochangia kikubwa zaidi ni changamoto ambazo zipo. Unajua industry ya bongo ya muziki ni changamoto nyingi sana ambazo mtoto wa kike maybe yani kuzihandle kwa upande mmoja ama mwingine inakuwa ni ngumu zaidi. Kuna changamoto kama za management, unajua kwa upande mmoja ama mwingine management za bongo bwana zinakuwa zinachangia sana mtu kushindwa kuendelea kufanya kile ambacho alikuwa anafanya kwa sababu ya mambo mawili matatu. Kingine ambacho nahisi kinaweza kikawa kinachangia rushwa ya ngono, ambayo I think ndio kitu cha kwanza ambacho huwa kinapelekea sisi watoto wa kike kukata tamaa kabisa kufanya, kwa sababu unaweza ukamapproach mtu kwa ajili ya kufanya kazi, kweli kuna kipaji, lakini mwisho wa siku atataka tu kukutumia alafu akusaidii kitu chochote. Kwa hiyo I think ni vitu kama hivyo ambavyo vinapelekea upungufu wa watoto wa kike kwenye game. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuhandle vitu kama hivyo. Ndio maana ukuta mwingine anaweza akaanza vizuri, mwisho wa siku akaishia katikati, mwingine ndio hata akijaribu tu kidogo hajafika kokote, anaishia hapo hapo. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu tu ambavyo nahisi vinapelekea upungufu.
Ni kweli Daxo Chali aliwahi kumuhitaji Nini kimapenzi?
Yeah, ni kitu ambacho kilitokea, yes, lakini ni swala ambalo tayari kilishapita, vitu ambavyo vilishapita, sitaki sana kuviongelea kwa sababu unajua kila mtu amesha move on. Imebaki tu let's say sorry, kilichotokea kimetokea, lakini kila mtu sasa hivi amesha move on na maisha yake.
Baada ya sakata zima la kati yako wewe pamoja na Daxo Chali na MJ Records, ushawahi kukutana na Daxo Chali? Kama ushawahi kukutana naye mnapiga story, na kama hamjawahi kukutana pengine labda kuna zile chatting mbili tatu hivi huwa mnachati?
Kiukweli sijawahi kukutana na Daxo Chali tangu ile issue ilivyotokea, sijawahi kukutana naye. And of course nikikutana, sababu mimi sina ugomvi naye, nikikutana naye obviously nitamsalimia kwa upande wake, kwa sababu mimi sijagombana naye, sijaondoka kwa ugomvi, niliondoka tu mwenyewe kwa sababu niliona kwamba it's the right time ya mimi kuondoka maybe, lakini sina ugomvi naye. Kwa hiyo nikionana naye lazima nitamsalimia.
Ojea, sawa. Kwa Daxo Chali tushamaliza mchakato huu hapo, lakini sasa baada ya kutoka katika studio hizo za MJ Records, na inaaminika kabisa kwamba moja kati ya sababu ambazo ni kubwa zaidi za Nini pamoja na mwenzie, hasa kwa upande wa Nini kuweza kutoka katika studio hizo za MJ Records ni baada ya kuwa na mahusiano na Nay wa Mitego, mahusiano ambayo producer wako Daxo Chali alikuwa akiyapinga kwa nguvu kubwa sana, na wewe tayari uko umeshadata hilo anasema. Tuambie sasa kuhusiana na Nay wa Mitego aka Baba Yaga, ni mtu ambaye uko na mahusiano naye?
Nay wa Mitego ni mtu ambaye nafanya naye tu kazi, mtu ambaye nafanya naye tu kazi, ni mtu Mtu ambaye ni mshikaji wangu tu wa karibu, ni mtu wangu wa karibu. That's why maybe ndio maana watu wanaleta kuna maneno maneno ambayo yako around, lakini hatuna mahusiano ya kimapenzi. Ni mshikaji wa karibu, mtu ambaye tunafanya naye kazi muda mwingi, tunakuwa tunaonana kwa sababu ya kazi. Maybe that's why ndio maana watu wanakuwa wanasema kwamba labda tumetoka kimapenzi, lakini hamna mahusiano yote ya kimapenzi kati yangu mimi.
Baada ya kutoka katika studio hizo za MJ Records, ulidondokea katika studio za Free Nation chini ya Nay wa Mitego. Sasa hapo mambo yakawa mambo baada ya kuachia ngoma ya kwanza ukiwa na Nay wa Mitego, ngoma inaitwa Niwe Dawa. Inaaminika sasa ama waja wa mtaani huku mtaani ambavyo wanazungumza, wadau wa muziki ambavyo wanazungumza kwamba Nini umeachia ile ngoma kwa ajili ya kuweza kumuumiza zaidi Daxo Chali, huyo ambaye alikuhitaji kimapenzi na ukamkataa, ukadondokea kwa Nay wa Mitego. Tuambie kuhusiana na idea nzima ya ngoma hii hapa ya Niwe Dawa.
Kiukweli idea Niwe Dawa kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa niimbe mwenyewe peke yangu. Yaani idea ya Niwe Dawa haikuwa ni collab, ilikuwa niimbe mimi mwenyewe peke yangu. Idea ya collab ilikuja kwa sababu lile biti la Niwe Dawa lilikuwa ni biti la Nay mwenyewe. Though ni biti ambalo alipewa muda mrefu lakini hakulifanyia kazi. Producer ni Awesome, ambaye ni Awesome wa pale Free Nation, akaamua tu kunikabidhi mimi lile biti, akasema chukua hili biti lifanyie kazi. Kweli nikalifanyia kazi, na kwa sababu ni moja kati ya biti ambazo Nay alikuwa anazikubali sana, alivyosikia kwamba nimelifanyia kazi akasema tu kwamba okay fine, kwa sababu umelitendea haki, wewe lichukue. Lakini nakumbuka hiyo siku kulikuwa na mwandishi ambaye aliniandikia ile dawa, Mario. Mario akasuggest kwamba kwa nini Nay asiimbe verse ya pili, lakini at first haikuwa, yani hakukuwa kwamba na plan kwamba niimbe na Nay, ilikuwa niimbe peke yangu nyimbo nzima. Baadaye ndio mwandishi akasuggest kwamba Nay aimbe verse ya pili. Kweli Nay akasema, kwa sababu Nay alipokea sana kuikubali nyimbo, alipokea sana kuikubali, yani vile vipande ambavyo mimi nilikuwa nishaingiza ambavyo ni chorus na verse ya kwanza, akasema okay fine, ngoja niingize verse ya pili. Ndio hapo idea ilipotokea mimi kuimba na Nay, lakini at first hakukuwa na plan hiyo kabisa.
Inasemekana hiyo ngoma uliachia kwa ajili ya kumuumiza Daxo Chali na ndio maana ukaamua kumweka Baba Yaga Nay.
Hapana, kwa kweli mimi nimesha move on na maisha yangu. Mambo ya daktari niliyaacha nyuma. Mimi sasa nafanya muziki wangu, na kama ni mfuatiliaji mzuri pia huwa sipendi sana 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 kumuongelea wala kumuinclude Daktari. Ni mtu kweli ambaye atabaki kuwa na historia katika maisha yangu ya muziki, sababu aliniintroduce mimi kwenye game ya Bongo Flava. Lakini kiukweli mimi nimesha move on, sina ugomvi naye, sina tatizo naye, hamna ambacho kukifanya. Let's say naweza nikasema kwamba sina nachokifanya ambacho naweza nikasema kwamba nafanya kwa sababu ya Daktari. No, everything I do is kwa ajili tu ya my thing.
Tunafahamu baada ya kutoka MJ Records ukadondokea katika studio za Free Nation. So kwa sasa hivi unafanya kazi chini ya Free Nation ama unafanya kazi na wakina nani ambao wamemsaini Nini kwa ajili ya kuendeleza muziki wako?
Sijasainiwa sehemu yoyote bado. I just do my own work personally, lakini I think project yangu inayofuata itakuwa chini ya management ambayo watu watapata kujua ni management gani. Niko kwenye sasa hivi niko kwenye stage za mwisho za kusaini mkataba, kwa hiyo watu watapata kujua kwamba nitatoka chini ya management gani hivyo, lakini kwa sasa hivi sina management, nafanya kazi tu mimi mwenyewe.
Baada ya sakata lako na Daxo Chali kuweza kuisha, basi tutegemea kabisa kwamba Nini utaanza kuachia kazi zako ile back to back, yani kila baada ya miezi miwili, miezi mitatu unaachia ngoma, lakini badala yake ikawa ni tofauti zaidi. Baada ya Niwe Dawa kuna kimya kirefu sana ambacho kipo hapa katikati. So tuambie, ngoma mpya tutegemee lini na kwa nini kuna ukimya hapa katikati?
Kitu ambacho kilinifanya mpaka nikae muda wote usijatoa ngoma, Niwe Dawa ni ngoma ambayo kila siku naweza nikasema inakuwa ngoma kubwa. Niwe Dawa ni ngoma ambayo imefanya vizuri na imeendelea kufanya vizuri tofauti hata vile ambavyo mimi nilitegemea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba by next week, mwezi wa 5 mapema sana, watu wategemee kazi mpya kutoka kwangu, video kutoka audio. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari, I'm just waiting for the perfect time. Watu wategemee tu kazi kuanzia mwezi wa 5 mwanzoni kabisa kabisa kabisa, mapema sana.
Asante kwa time yako Nini, ingawa umetuficha kuhusiana na management yako, umekataa kututajia, ila kubwa zaidi umetuambia kuhusiana na ujio mpya wa Nini kuanzia mwezi ujao, yani mwezi wa 5, wiki moja mbele hivi tutaanza kupokea ngoma zako zingine ukiwa na management yako. Lakini vipi kuhusiana na studio ambayo umefanyia kazi? Hem, tuambie studio, ama studio nayo unakataa kutuambia?
Studio ambayo nafanya kazi yangu mpya inaitwa Beta Sound. Ya Beta Sound, producer anaitwa Asa Bonga. Ni producer ambaye anachipukia, lakini anakuja vizuri. Amefanya ngoma kadhaa kadhaa hivi. Kuna ngoma ambazo ameshafanya tayari kadhaa kadhaa na zinajulikana tu. Kwa hiyo Hivyo ni producer ambaye anakipitia, lakini yuko vizuri sana, anafanya kazi nzuri, kwa hiyo ndo niliyofanya naye kazi.
Oh yeah, asante sana kwa time yako. Pengine kama utakuwa unahisi kabisa kwamba hili jambo nikiongea kwa wana Mwanza Mwanza kwa kanda ziwa yote hiyo, Mwanza, Shinyanga, Kagera, Bukoba huko, itakuwa ni kizuri zaidi kwa ajili ya muziki wako. Unaweza kuwaambia?
Okay. Kikubwa mimi ninachopenda kuambia ni kwamba nawashukuru sana muda wote huu, yaani kuanzia nilivyotoa ngoma yangu ya Niwe Dawa mpaka hivi leo. Kikubwa ni ninachowaomba tu ni kwamba waendelee kusupport muziki mzuri, waendelee kusupport muziki wa Bongo Flava, waendelee kusupport. Binafsi kazi nzuri zaidi zinakuja, kwa hiyo muhimu ni support tu.
Blasty, blasty, blasty.
Oh yeah, this is Jimmy Nizzo. Jimmy Nizzo.
Usiulize kwa nini
Jimmy Nizzo, baby.
Usiulize kwa nini na mapenzi ya dhati kwako. Usiulize kwa nini labda sijampa mwingine moyo wangu. Usihisi labda kuna anayeziweza hisia zangu.